Nataka kwanza tusome in the book of Matthew chapter 16 and verses 17. Biblia inasema Yesu akajibu akamwambia, heri wewe Simoni Bar-yona, kwa kuwa mwili na damu havikukufunulia hili, bali Baba yangu aliye mbinguni. Nami nakwambia wewe ndiye Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Na kama vile ambavyo mmesikia Mama Kevin akisema, bado tuko na upungufu wa viti, na niwashukuru nyote ambao mmetumika kutupatia viti mahali hapa. Hata kama tuko na kazi nyingi, naomba ukiguzwa utupatie kiti moja. Tunahitaji kiti ambacho ni armless. Armless kama hizi mnaona pande hii. Hii tuviti tudogo. Hiyo ndizo tunahitaji kwa sababu ya space. Maana tunaona ya kwamba tutabarikiwa na Mungu na watu wengi. Kwa hivyo ukiguzwa na Mungu utununulie kiti moja, Bwana atakubariki sana. Siku ya leo ninataka kufundisha kupitia yale maandiko ambayo nimesoma, na leo nitaongea juu ya washirika aina mbili. Washirika aina mbili. Washirika aina mbili ndiyo neno la siku ya leo, na ndiyo nitafundisha, na Bwana atawabariki. Kuna washirika aina mbili. Mahali ambapo tumesoma, Yesu ni swali aliuliza. Akauliza ya kwamba watu husema mimi ni nani? Na ni vizuri kutaka kujua vile watu wanasema juu yako. Ni vizuri sana kutaka kujua watu huwa wanasema wewe ni nani. Maana hakuna mtu ambaye watu hawadiscuss juu yake. Gutire mundu andu matadiscussaga ona ũmwe. Hata mimi watu najua ya kwamba watu huwa wananidiscuss. Bwana Yesu asifiwe. Ni vizuri kutaka kujua watu husema mimi ni nani. Na mahali ambapo wanaongea fact, kama wanaongea fact na unajua ya kwamba hivyo wanasema ni kweli, ujaribu kujirekebisha. Bwana Yesu asifiwe. Kama wanaongea ukweli, unajaribu kujirekebisha. Unaona hata hii kazi ya Bwana ambayo tunafanya, lazima tusikize watu huwa wanasema nini. Kuna wakati kanisa la mitume kulitokea manunguniko in the book of Acts chapter 6, ukisoma verse 1, kulitokea manunguniko kwa sababu kuna mambo mengine ambayo yalikuwa yameachiliwa na kanisa, mambo ya yatima, mambo ya wajane, kukatokea manunguniko. Na watu kama Petro, wale ambao walikuwa viongozi wa kanisa, walisikiza manunguniko na wakachagua watu wa kushughulikia yale mambo, deacons. Praise the name of the Lord. Walisikiza watu wanasema nini, wanasema nini juu yao. Na kwa hivyo ni vizuri kutaka kujua watu huwa wanasema nini juu yangu. Praise the name of the Lord. Kama wanasema ukweli, unajirekebisha. Lakini sio lazima watu wawe right, sio lazima watu wawe correct vile ambavyo wanasema. Kwa hivyo Yesu akataka kujua watu huwa wanasema yeye ni nani. Na alipouliza lile swali, Watu wengine wanafunzi wakamjibu wakasema ya kwamba kuna wale ambao wanasema wewe ni Elijah. Unajua wanafunzi walikuwa wanajua vile watu wanaongea juu ya Yesu. Praise the name of the Lord. Ona inyuĩ githĩ mũtikĩũĩ ũrĩa andũ maugaga cinjĩgie? Ndũĩ nĩ inyuĩ mũkoragwo na kũu icagi-inĩ, nĩ mũĩ ũrĩa maugaga cinjĩgie? Nĩ mũĩ nĩ ũrĩa mũtanjĩraga. Praise the name of the Lord. Wengine wanafunzi wakamwambia ya kwamba wengine wanasema wewe ni Elijah, wengine wanasema ya kwamba wewe ni seremala, wengine wanasema ya kwamba wewe ni mmoja wa manabii. Alafu akawauliza swali lingine, na nyinyi munasema mimi ni nani? Inyuĩ na inyuĩ rĩ, mugaga atĩa ũhoro wakwa? Mugaga ndĩ ũ? Praise the name of the Lord. Na wakanyamaza, wakanyamaza wote. Petro ndiye alijibu, na inasemekana ya kwamba Petro alikuwa kiherehere, na alijibu akiwa wa kwanza, akasema ya kwamba verse 16, Simon Petro akajibu akasema, wewe ndiye Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Praise the name of the Lord. Wewe ndiye Kristo. Kristo ni kusema Masihi, Masihi wa Mungu, mũitĩrĩrio maguta wa Ngai. Kristo ni kusema mwana wa Masihi wa Mungu. Wewe ndiye Kristo mwana wa Mungu aliye hai. We ndiwe Kristo mwana wa Ngai ũrĩa ũrĩ muoyo. Na ndio sasa Petro akaambiwa na Yesu, Yesu akamjibu akamwambia, heri wewe. Jina heri ni kusema ya kwamba kubarikiwa ni wewe Simoni. Praise the name of the Lord. Akamwambia kubarikiwa, heri wewe Simeoni Bar-Yona. Bar-Yona ni the same na kusema ya kwamba mwana wa Yona. Bar-Yona. Praise the name of the Lord. Kubarikiwa ni wewe. Kwa hivyo mahali ambapo tumesoma in Matthew chapter 16 and verse 17, tumesikia Yesu akimwambia Petro, kubarikiwa ni wewe Simeoni Bar-Yona au mwana wa Yona, kwa kuwa mwili na damu havikukufunulia hili, bali Baba aliye mbinguni. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo Petro mbeleni alikuwa anaitwa Simoni mwana wa Yona. Na jina Simeoni, na maana ya jina Simeoni ukiangalia kwa dictionary za Biblia, maana ya jina Simeoni ni kusema na Kiingereza a reed easily shaken, kana kamurangi ga kũinainio na raithi, kamurangi kangĩinaina raithi. That's the meaning of the word Simon. Praise the name of the Lord. Kamũraini, kamurangi ga kũinainio raithi. Na kwa hivyo aina ya kwanza ya Mkristo ni Mkristo ambaye ninaita Simon Christian. Mkristo ambaye anaitwa Simon Christian. Huyo ndiye Mkristo aina ya kwanza. Huyo ndiye type 1 ya Mkristo. Simon Christian. Mkristo kamurangi ga kũinainio na ihenya. Yaani ni Wakristo ambao huwa wanatikisika upesi. Huwa tunasema easily shaken Christian. Wakisegenywa wanatikisika, mambo yao yakiongewa wanatikisika, wakipigwa vita wanatikisika, wakiingiliwa wanatikisika. Easily shaken Christians. Yaani upepo wa kisulisuli hauwezi pitia kwao, wabaki wakiwa wamesimama. Gũtirĩ rũhuho rũngĩhĩtũkĩra harĩo, matigwo marũngiĩ. Bwana Yesu asifiwe. Simon Christian.
Na unajua kuna wakati upepo huwa unapita kwa watu. Bible inasema in the book of Proverb. Proverb ni kitabu cha Mithali. Thimo 10 laini ya 25. Mithali 10 mstari wa 25. Biblia inasema ya kwamba kisulisuli kikiisha pita, asiye haki hayuko tena. Kisulisuli ni ule upepo unaenda hivi, unaenda hivi, ukiwa umeokota kila kitu, ukiwa umeokota makaratasi, ukiwa rugũrũkĩtie nginya rũkũngũ. Hiyo ndiyo inaitwa kisulisuli. Ikiisha pita, Proverb 10:25, kisulisuli ikiisha pita, asiye haki hayuko tena. Kwa hivyo kuna wakati upepo huwa unapita, kuna wakati kisulisuli huwa inapita, na inaweza pita kwa kanisa kama hili. Upepo wa kisulisuli unaweza pita kwa kanisa kama hili. Upepo wa kisulisuli unaweza pitia hapa kwa praise and worship. Upepo wa kisulisuli unaweza pitia kwa kwaya. Upepo wa kisulisuli unaweza pitia kwa young mother. Unaweza pitia kwa kila kikundi, hata kwa familia yenu, kwa jamii yenu. Upepo wa kisulisuli unaweza pitia hata kwa familia yako. Upepo wa kisulisuli unaweza pitia. No ũhĩtũkĩre hau o hau kabamĩrĩ-inĩ gaku, kĩhuhũkanio gĩkorwo nĩho kĩahĩtũkĩra kabamĩrĩ-inĩ gaku, na tiga mũtangĩtinda mũkĩnjĩra rĩ, kĩanahĩtũkĩra kĩhuhũkanio kĩanahĩtũkĩra hau kabamĩrĩ-inĩ gaku. Kisulisuli kinapita. Sasa Bible imesema ya kwamba kikipita, asiye haki hayuko tena. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Simon Christian, kisulisuli kikipita huwa inapita na wao, maana hawana kitu ninaita spiritual weight. Hawana spiritual weight. Simon Christian hawakuagi na spiritual weight. Spiritual weight na rũthiomi rwa Gĩkũyũ nĩ kiro cia kĩroho. O ta ũrĩa tũkoragwo na kiro cia kĩmwĩrĩ, nĩ kũrĩ kiro ingĩ cia kĩroho. Ithe ndũthiaga gwĩthima? Togeithie ũcio mũriganĩtie ũmwĩre nĩ wĩrĩgĩte gũthimwo kiro? Eh? Akwĩra nĩ erĩgĩte. Eh? Kuna watu wako na kilo nyingi sana za kimwili, lakini spiritual kilos, spiritual weight hawana. Praise the name of the Lord. Kilo cia kĩroho matirĩ, no ici ingĩ cia kĩmwĩrĩ nĩ iganana, meiganana, no cia kĩroho hatirĩ. Na imenyekaga kĩhuhũkanio kĩahĩtũka. Ũmenyekaga kana nĩ ũrĩ kiro cia kĩroho kĩhuhũkanio gĩeka atĩa, kĩahĩtũka, kana nĩ gĩgũtigaga ũrũgamĩte. No kĩhĩtũkĩre harĩa ũrĩ, gĩtuĩke no rũgũngũ rĩa rwa kĩagũrũkia na gĩtina gwĩka ũndũ, kĩhuhũkanio. Hau nĩho mũndũ amenyaga kana ena spiritual weight. Praise the name of the Lord. Hapo ndipo unajua kama uko na kilo za kiroho, spiritual weight, uzito wa kiroho. Ũguo Simon Christian nĩ tũmĩrangi tũinainagio raithi. Simon Christian ni tumianzi ambazo tua zinatetemeshwa kwa rahisi. Na njiguaga gũkĩrwo atĩ gũtirĩ kĩhuhũkanio kĩhĩtũkaga gĩkaga karagara gĩkuoya. Kĩu nĩ Gĩkũyũ. Gũtirĩ kĩhuhũkanio kĩhĩtũkaga gĩkaga kĩ karagara gĩkuoya. Karagara, karagara ni tuite majani. Upepo wa kisulisuli hakuna inapita isichukue kitu. Ingine inabeba maguo ambayo yameanikwa kwa mkanda.
Ingine inabeba makaratasi, kwanza ikipitia kwa bolea inabeba makaratasi, unaiona hewani. Praise the name of the Lord. Na kuna Wakristo ambao wanakuja kanisani, lakini ni Wakristo ambao wanakaa kama tũragara. Kũrĩ Akristo makoragwo kanitha-inĩ no mahana tũragara, ũritũ wao nĩ wa tũragara. Ĩra ũcio ũngĩ ngũhũpu tiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ũritũ wao nĩ wa tũragara. Ũritũ wao ni wa kĩ? Uzito wao ni wa karatasi. Uzito wao, yeye anakaa kama karatasi, anakaa kama karatasi. Kwa hivyo upepo wa kisulisuli ukipita mahali alipo, lazima ipae na yeye, lazima impaishe, no nginya kĩmũmbũkie. Rũhuho rwa kĩhuhũkanio rwahĩtũkĩra harĩa arĩ, no nginya rũmũmbũkie. Mpaka pasta anashindwa, na fulani yule huwa anakaa pale alienda wapi? Tunaanza kuulizana, fulani yule huwa anakaa pale alienda wapi? Alibebwa na upepo wa kisulisuli. Kumbe kuna upepo wa kisulisuli ulipitia mahali alipo akabebwa, maana yeye ni Simon Christian, ni Mkristo ambaye hana spiritual weight, ni Mkristo ambaye hana uzito wa kiroho. Kwa hivyo Yesu akasema verse 18, akasema verse 18, tusome verse 18, nami nakwambia wewe ndiye Petro. Verse 18 inasema, Yesu anasema hivyo, nami nakwambia wewe ndiye Petro. Nimekwambia hapo mbeleni Petro alikuwa Simon, nami nakwambia wewe ndiye Petro. Na Petro ni kusema nini? Maana ya jina Petro ni kusema a rock, ni kusema jiwe, ni kusema mwamba. Praise the name of the Lord. Jina Petro ni kusema jiwe. Yesu akamwambia ya kwamba sasa wewe si Simoni mwana wa Yona, nakwambia kuanzia sasa wewe ndiye Petro, wewe ndiye Petro. Na kwa hivyo type 2 ya Wakristo ni wale Wakristo ambao wanaitwa Petro Christians. Wakristo aina ya kwanza ni wale wanaitwa Simon Christian. Aina ya pili ni Petro Christian, Peter Christian. Na hao ni Wakristo ambao hata mimi sikuagi na shida, hata upepo wa kisulisuli ukipitia mahali waliko, nĩmenyaga rũtingĩmatwara handũ, rũtingĩmakua, rũtingĩmainainia. Petro Christian ona rũngĩgerera harĩ we rũhana atĩa, rũtingĩmũkua. Praise the name of the Lord. Petro Christian ni wale Wakristo ambao pastor hakuagi na shida, hakuagi na stress, hata kisulisuli kikikwama mahali waliko hakiwezi kuwapeleka mahali. Umeshawahi ona jiwe limebebwa na upepo? Umeshawahi ona jiwe limebebwa na upepo? Hakuna jiwe limeshawahi bebwa na upepo. Kana wone maĩ kĩguũ gĩkuĩte ihiga, kĩguũ gĩkuĩte ihiga. Kwa hivyo kuna Wakristo strong and stable kama mawe, na ninaomba nyote ambao mmekuja kwa hii kanisa muwe strong and stable kama mawe. Praise the name of the Lord. Ĩra ũcio ũngĩ ũtuĩke strong, mwĩre ũtuĩke mũndũ strong, ndũmwĩre ũtuĩke mũndũ mũritũ ta ihiga, strong and stable kama mawe, hivi kwamba hakuna upepo unaweza kukubeba, hivi kwamba hakuna gharika inaweza kukubeba. Kuna watu strong and stable kama mawe, hawawezi isha kwa rahisi hivyo. Na hao washirika ndio huwa wanasimamisha kanisa, Ndio Mungu anatumia kusimamisha kanisa lake. Wakristo ambao ni strong and stable ndio Mungu huwa anatumia kusimamisha kanisa. Na ndio Yesu akasema verse 18, akasema ya kwamba nami nakuambia wewe ndiye Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitaishinda. Hivyo ndivyo Yesu alimwambia Petro, wewe ndiye Petro, wewe ni jiwe, wewe ni mwamba, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo mtu ambaye hawezi isha kwa haraka ndiye Mungu huwa anaaminia mambo ya kanisa. Mundu ũtangĩthira na ihenya niwe Ngai ehokagira maũndũ ma kanitha wake. Na kuna quality nyingi ambazo ni nzuri sana, lakini hakuna quality nzuri, gutiri quality njega, hakuna quality nzuri na ambayo inaweza fanya Mungu akutrust. Quality njega na ĩngĩtũma Ngai agũtrust kama quality ya kuwa stable, kama quality ya kuwa strong. Hiyo ni quality nzuri sana, quality ya kuwa strong and stable. Na mimi nataka nikwambie ya kwamba unaweza kuwa smart sana kufanya kazi ya Bwana. Unaweza kuwa smart sana kumtumikia Bwana. Uwe smart sana upande wa kuhubiri, uwe smart sana upande wa kusifu, uwe smart sana upande wa kucheza vitu kama hizi, uwe smart sana kufanya kazi ya Bwana. Lakini uwe wewe ni easily shaken, uwe wewe ni Simon Christian. Hata mtu huwa ana graduate kuitwa Simon Christian, anaitwa Simon Preacher, Simon Preacher, Simon Singer, Simon Prophet, Simon Apostle. Praise the name of the Lord. Eh? Easily shaken, mtu ambaye ni easily shaken. Lakini mimi nataka nikuambie ya kwamba hata ukiwa smart kiasi gani, lakini Mungu akupime aone unaweza isha kwa haraka, hawezi kukutrust. Ona ũngĩkorwo wĩ smart atĩa, Ngai agũthime ũguo one wĩ mũndũ ũngĩthira na ihenya, one wĩ mũndũ ũngĩthira narua, Ngai ndangĩgũtrust. Quality ĩrĩa ya bata mũno nĩ gũtuĩka stable na strong. Praise the name of the Lord. God cannot trust Simon Christian. God cannot trust an easily shaken person. Na hata mimi Overseer Elias, nikikupima hivyo nigundue ya kwamba huwa unaisha kwa haraka, kuna mambo sensitive ya kanisa siwezi kukuaminia. Bwana Yesu asifiwe. Nikikupima nione unaweza isha kwa haraka, kuna mambo sensitive ya kanisa siwezi fanya nini? Siwezi kukuaminia. Bwana Yesu asifiwe. Ĩra ũcio ũngĩ ũguo nĩguo gũthiaga. Mwĩre ũcio nĩguo gũthiaga. Kwa hivyo hata kama unataka Mungu akutrust, uproof ya kwamba wewe ni stable. Wewe ni stable. Hauwezi bebwa na upepo wa kisulisuli. Kwa hivyo Yesu akasema ya kwamba nami nakuambia wewe ndiye Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Hata shetani hawezi shinda kanisa ambalo limesimamishwa na watu ambao wanaitwa Petro Christians.
Lakini kanisa likiwa na Simon Christians, kanitha ta ũyũ nĩ wona ũguo ũikarĩtwo nginya kũrĩa thutha, mũkorwo inyuothe mwĩ Simon Christian, kanitha ũcio no ũthire na mũthenya ũcio ũmwe. Ũngĩkorwo wĩna Simon Christians, ũngĩthira na mũthenya ũcio ũmwe. Kwa hivyo kama mnataka Mungu atuaminie kanisa kubwa, akorwo no mwende Ngai atwĩhokere kanitha mũnene, Biblia inasema in the book of 1 Corinthians chapter 15 and verses 58, neno ambalo mnajua sana, inasema ya kwamba tuimarike, tusitikisike. Hata ukikutana na vita, endelea kuimarika na usitikisike. Praise the name of the Lord. Ya Gĩkũyũ ĩrauga atĩa? Ya Gĩkũyũ ĩrauga atĩa, Minister Ann? 58, 1558. Arauga hakĩrĩ ũguo ariũ a baba arĩa nyenda mũno,
Ikaragai mwĩrũmĩtie mũtegũthengeka,
atĩ mũikare mwĩrũmĩtie. Mũndũ nĩwe wĩrũmagia. Mũikare mwĩrũmĩtie mũtegũthengeka,
na mũtũũre hingo ciothe mũrutaga wĩra wa Mwathani,
na mũtũre mũrutaga wĩra wa Mwathani hingo ciothe,
na mũgakĩrĩrĩria
na mũgakĩrĩrĩria, muzidi sana.
nĩ ũndũ wa kũmenya atĩ wĩra ũrĩa mwĩnogagia naguo ti wa tũhũ mwaũrutaga mũnyitaine na Mwathani.
Kwa hivyo ukitaka Mungu atuaminie kanisa kubwa, lazima tumuonyeshe ya kwamba tumeimarika, hatuwezi kutikisika. Ni tũrĩ andũ makoragwo merũmĩtie na tũtingĩenyenyeka. Praise the name of the Lord. Tũrĩ andũ makoragwo merũmĩtie na tũtingĩenyenyeka. Alafu tuzidi sana kufanya kazi ya Bwana siku zote. Hata ukikutana na nini, zidi sana kufanya kazi ya Bwana siku zote. Hata ukikutana na vita, zidi sana kuhubiri, zidi sana kusifu, zidi sana kumtumikia Bwana. Praise the name of the Lord. Now prove yourself that you are not an easily shaken Christian. You are not Simon Christian. You are Petro Christian. Bwana Yesu asifiwe. Uprove yourself ya kwamba wewe ni Mkristo mawe, wewe ni mawe. Hauwezi bebwa na upepo, hauwezi bebwa na gharika. Praise the name of the Lord. Umeimarika, hauwezi kutikisika. Rĩu hĩndĩ ĩyo Ngai no akwĩhoke na no akwĩhokere huduma nene mũno. Mũndũ wothe ũrenda kwĩhokwo nĩ Ngai no nginya onie Ngai atĩ nĩ mũndũ ũĩ kwĩrũmia. Nĩ mũndũ ũĩ gwĩka atĩa? Kwĩrũmia. Nĩ mũndũ ũtangĩinaina raithi. Ba rũhuho no rũke rũu rwĩtagwo rwa kĩhuhũkanio, rũkĩre harĩa arĩ, rũkue kĩndũ gĩothe, rũkue kĩndũ gĩothe, no rũmũtige arũgamĩte. Nginya andũ moragie, rũrũ rũhuho rwagerera harĩ ng'ania, rũrũ rũnene ũguo rwagerera harĩ ng'ania, na no kũhunyũka tũrona ahunyũkĩte hanini. Bwana Yesu asifiwe. Kaba ũhunyũke na ndũgakuo, ũgĩe na kiro cia kĩroho. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tusome James chapter 1 and verses 12 tunapomalizia. James 1:12. James nĩ ibuku rĩa Jakubu na rũthiomi rwa Gĩkũyũ, na kwa Kiswahili inaitwa Yakobo 1 mstari wa 12.
James 1:12.
Gũkena-rĩ, nĩ mũndũ ũrĩa wĩyũmagĩrĩria hĩndĩ ĩrĩa ekũgerio, nĩ ũndũ aagerio na oneka atĩ nĩ mwĩkindĩru-rĩ, nĩakaheo thũmbĩ ya muoyo, o ĩrĩa Mwathani erĩire arĩa mamwenda.
Bible yatwĩra atĩrĩrĩ thĩinĩ wa James 1:12, gũkena nĩ mũndũ ũrĩa wĩyũmagĩrĩria rĩrĩa ekũgerio, tondũ agerio noneke nĩ mwĩkindĩru. Agerio oneke nĩ kĩ? Nĩ mwĩkindĩru. Gwĩkindĩra nĩ kuga atĩa na Gĩthweri? Inaitwa nini? Tiku nini? Oh, kuthibitika. Akijaribiwa na onekane amethibitika, atapewa taji. Kuna taji ya kuthibitika. Kuna taji inawekwa mtu ambaye ameonyesha ya kwamba amethibitika. Ni mũndũ mwĩkindĩru. Na ĩno thũmbĩ nĩgetha mũndũ aheo no nginya kũrehwo maũndũ ma kũgeria kũmũgeria kana nĩ mũndũ mwĩkindĩru. Praise the name of the Lord. Wagerio woneke wĩ mwĩkindĩru nĩ ũkaheo thũmbĩ ĩrĩa Ngai erĩire arĩa mamwenda. Ũguo nĩ kũrĩ thũmbĩ ya andũ arĩa mendete Ngai. Praise the name of the Lord. Ũguo onia Ngai wĩ mwĩkindĩru, onyesha Mungu umethibitika. Na nginya andũ othe monie wĩ mwĩkindĩru. Ndũrĩ mũndũ easily shaken, ndũrĩ Simon Christian, wĩ Petro Christian, wĩ mũndũ mwĩkindĩru. Praise the name of the Lord. Nginya ugage ũrĩa andũ akũrũ maugaga. Kũrĩ andũ akũrũ maugaga atĩ njurĩirwo nĩ mbura, atĩ njurĩirwo nĩ mbura nyingĩ, njurĩirwo nĩ mbura. Nĩwona ta aya maikarĩte tũtĩ tũtũ twa mbere, mbura iria imaurĩire. Aya Wachirũ, urĩirwo nĩ mbura cigana? Aurĩirwo nĩ mbura nyingĩ mũno. Nasema hawa wamenyeshewa na mvua nyingi na bado wako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo mtu ambaye anataka Mungu amtrust lazima aonyeshe Mungu hawezi isha ovyo ovyo. Lakini ukiisha ovyo ovyo, Mungu atatafuta mwingine wa kutrust. Hata kama mimi ninaweza onyesha Mungu ninaweza isha ovyo ovyo, nikikutana na upepo ninaisha, Mungu atatafuta mwingine mara moja, na possession yangu ijazwe ya mtu ambaye hawezi isha ovyo ovyo. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo onyesha ya kwamba hauwezi isha ovyo ovyo. Na utajaribiwa uonekane kama unaweza isha. Kwa hivyo Wakristo aina mbili. Aina ya kwanza ya Wakristo ni wale Wakristo wanaitwa Simon Christians. Na ninataka nikwambie ya kwamba hata unaweza kuwa Simon Pastor, Simon Evangelist, Simon Prophet, Simon Apostle na Simon Overseer, na hata kuna Simon Bishop. Bwana Yesu asifiwe. Na hao Simon ni easily shaken, ni mtu easily shaken, mtu wa kutikiswa kwa haraka, mtu wa kuisha kwa haraka. Kiona Ngai ona kĩhuhũkanio gĩkĩgera harĩa kĩrĩ, Ngai nĩ augaga ũciarana kĩrĩ na kĩo no nĩ ndĩrakĩmenya kĩu kĩagera harĩa arĩ nĩathira, ameisha. Kĩu kĩagera harĩa arĩ gĩtimũtigia. Bwana Yesu asifiwe. Na huyo Mkristo mwingine anaitwa Petro Christian, Mkristo mawe, Mkristo ambaye hawezi isha ovyo ovyo, Mkristo ambaye ameimarika, Mkristo ambaye kuisha ni gumu, Mkristo ambaye anaweza inukiwa na watu wote na bado umuone akihubiri, Mkristo ambaye anaweza shukiwa na anybody na bado umuone kwa kanisa akifanya kazi. Praise the name of the Lord. Huyo ni Simon.
Na hao watu lazima Mungu awaaminie mambo makubwa. Lazima Mungu awaaminie kazi yake. Praise the name of the Lord. Watu ambaye bao ni gumu, andũ omũ, andũ matangĩinainĩka ũguo, andũ matangĩenyenyeka ũguo, nĩo Ngai ehokaga. Tondũ Ngai ndangĩhoka andũ ahũthũ. Ngai ndangĩhoka andũ ahũthũ. Ngai ndangĩhoka andũ a gũthira raithi. Praise the name of the Lord. Ũguo onania atĩ ndũngĩthira raithi, ona kũngĩũka kĩ, gĩtingĩkũnina raithi. Na kwa hivyo nataka kila mtu amwambie Bwana, nataka unisaidie Bwana, ili unisaidie niwe mtu ambaye ameimarika, unisaidie niwe mtu ambaye hawezi tikiswa na upepo. Tumesikia in the book of Proverbs chapter 10 verses 25 ya kwamba kuna wakati upepo unaitwa upepo wa kisulisuli huwa unapita, na unaweza pitia, unaweza kuja ukiwa umekulenga. Kĩhuhũkanio no gĩũke gĩgũtaimĩte, gĩũke kĩgerere o harĩa ũrĩ. Lazima uonyeshe ya kwamba wewe ni mtu ambaye hawezi bebwa na upepo wa kisulisuli. Wonania atĩ we ndũrĩ karagara, we ndũrĩ karagara. Rũhuho rũmbũkie tũragara, no we rũgũtige wĩhandĩte. Mwathani, nĩ ndahoya ũndeithie nĩgetha ndikanatuĩke overseer, overseer ũhana Simon, overseer ũngĩthira raithi, overseer ũngĩinaina raithi. Na nĩ ndahoya ũteithie andũ aya othe nĩgetha matuĩke andũ matangĩthira na ihenya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mateithie Ngai na ũteithie mũndũ o wothe ũrĩa waigua kiugo gĩkĩ, nĩgetha tuonanie na twĩonanie biũ atĩ tũrĩ andũ ekindĩru thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Tũteithie tuonanie biũ atĩ tũrĩ andũ ekindĩru, tũrĩ andũ matangĩthira raithi, tũrĩ andũ matangĩenyenyeka, tũrĩ andũ matangĩenyenyeka raithi, tũrĩ andũ matangĩkuo nĩ rũhuho, tũrĩ andũ matangĩkuo nĩ kĩhuhũkanio. Twaomba ukatusaidie Bwana katika jina la Yesu. Tusaidie Mungu, tunaomba kusaidiwa na wewe, tunaomba kutiwa nguvu na wewe kwa jina la Yesu Kristo. In the mighty name of Jesus. Mwathani, nĩ twagũtĩĩa. Thengiũ nĩ tondũ wa kũhe ciugo cia kwarĩria andũ aku. Thengiũ nĩ tondũ wa kũhe ciugo cia kũbundithia andũ aku. Rĩtwa rĩaku rĩngĩrogocwo Ngai. Rekei tũhoe twĩ hamwe, nĩtũrũgamei tũhoe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Oya guoko gwaku na igũrũ ngũhoere. Mwathani, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, nĩ ndarĩria andũ aku ciugo iria ũkwendaga mamenye mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ ndahoya ũtũteithie ũmũthĩ na ũtũgarũre. Angĩkorwo kũrĩ mararĩ Simon Christians, andũ mangĩinaina raithi, andũ mangĩthira raithi, ciugo ici na hinya wacio, Mwathani ũrutĩre ngoro ciao wĩra na ũcigarũre, nĩgetha magraduate matuĩke Petro Christian, andũ matangĩthira na ihenya, andũ matangĩkuo nĩ rũhuho, andũ matangĩkuo nĩ kĩhuhũkanio, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndahoya ũmateithie Ngai rĩtwa-inĩ rĩa Jesu, na wĩkĩre kanitha waku hinya, na ũtũme kanitha waku ũkindĩrĩke, na marũme Mwathani, na ikundi ici ciothe irĩ gũkũ irũme, na andũ arĩa me gũkũ na nĩ magũtungatagĩra marũme Ngai, tondũ tũtingĩhota kũgiria kĩhuhũkanio kĩhĩtũke. Twahoya ũtũteithie kũrũma na gũikara twĩrũmĩtie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Tunakushukuru Bwana kwa kutunenea. Kwa jina la Yesu nimeomba na kuamini. Amen. Pigia Bwana makofi alafu uketi dakika moja katika jina la Yesu. Naomba tukimaliza